On high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life.
Wewe ndiwe Mungu umetukuka, Mwana-Kondoo. Say amen. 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 Umesema amen. Amen. Sing amen, sing amen. Amen. Wewe ni Mungu mkuu, sema amen. Amen. Sing amen. Bwana wewe ni mtakatifu sana, say amen. Jina lako ni kuu mara zote Baba wewe. Yahweh, twakupenda kwa wema wako, wewe ni mkuu. Sema amen. Say amen. Lift your voice, say amen. Inuliwa Yahweh, say amen. Wewe ni mtakatifu sana Bwana, twakuabudu. Say amen. Say amen. Ninakutambua, ninakutambua, ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu. Ninakutambua, ninakutambua, ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu. Kwa sauti ya pole sema, Bwana ninakutambua.
Ninakutambua.
Mwambie Bwana ninakutambua sana.
Ninakutambua.
Wewe ni baba yangu.
Ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Unaweza nyosha mikono yako mwambie Bwana nakutambua.
Ninakutambua. Ninakutambua. Ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Mwambie Mfalme ninakutambua.
Ninakutambua.
Kujali kwako ninakutambua.
Ninakutambua.
Kunitunza ninakutambua.
Ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Mwambie Bwana natambua penzi lako kwangu.
Ninakutambua. Ninakutambua. Ninakutambua ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Mwambie Bwana ninakuelewa.
Ninakuelewa. Ninakuelewa.
Naelewa nafasi yako kwenye maisha yangu.
Ninakuelewa ya kwamba wewe ni Mungu
Ninakuelewa sana Bwana.
Ninakuelewa, ninakuelewa, ninakuelewa ya kwamba wewe ni Mungu wangu.
Oh.
Jehova, asante kwa ajili ya jioni ya leo, tunakuabudu. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani, na asante kwa sababu ya rehema yako kuu na ya ajabu. Nami ninakusihi upende kulibariki kanisa lako jioni ya leo, useme na watoto wako waziwazi, wewe ni Mungu wa pekee. Nasi tunaanguka mbele za uso wako tukiomba rehema. Tunajua yamkini tumekutenda dhambi, Mungu wetu, uturehemu. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako walioko hapa, lakini wale wanaotusikia wakiwa magereza, Baba, waliodhulumiwa, waliosingiziwa makesi, waliokata tamaa na kuvunjika moyo, ninaomba rehema juu yao, e Bwana, uwatetee, uwapiganie. Ninawaficha katika mikono yako yenye neema. Kwako e Bwana kuna rehema na huruma. Kama kwako kusingalikuwa na msamaha, basi ni nani angesimama? Sasa e Mungu wa rehema, usimame na uwatetee watoto wako, wahurumie hata wale waliotenda dhambi stahilio mauti. Hatuache kuomba rehema juu yao, uwatakase, uwafungue katika vifungo vya laana na mateso maishani mwao. Tuwaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, wale wanaoisikia sauti hii wakiwa wamelala mahali mahali, roho yako ya uzima na ukombozi na uponyaji kapate kuonekana katikati yao. Tunawaombea wale wanaoingia kwenye operation hata usiku huu wa leo, wamama wanaojifungua usiku huu, tunawafunika na damu yako ya thamani. Tunakataa maroho ya mauti na laana na maagano ya kipepo na manguvu ya giza na roho za mauti juu yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, utubariki na nguvu yako ya ajabu, useme na kanisa lako na waombea hata wagonjwa hawa waliolala vitandani, majumbani, ambao ni wazee. Bwana, uwainue tena usiku huu wa leo, uwape kulala kwa amani. Ninaachilia jina la Yesu na damu ya Yesu ipite katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Roho ya uzima itembee ndani yao, na zipaka na dawa wanazotumia kwa damu ya Yesu. Wape usingizi, wape amani, nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana katikati yao. Baba, neno lako lenye pumzi ya uzima lipenye katika maisha yao watoto wako hivi leo. Nasi tulioko hapa, ruhusu nguvu yako ya kimbingu useme na kanisa lako waziwazi. Utubariki kwa neno lako e Bwana, wote watusikiao dunia nzima upende kusema nasi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amen kwa shangwe na vigelegele. Haleluya.
Natembea nuruni mwake, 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 natembea, natembea, tembea, natembea, natembea nuruni mwake, natembea, natembea, tembea, natembea, tembea, natembea nuruni mwake, oh, natembea, natembea, tembea, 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 natembea nuruni mwake, kweli natembea, tembea, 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 eh. Ah, we are marching, we are marching, marching, we are marching, we are marching, we are marching in the light of God. Yeah, we are marching, we are marching, marching, we are marching, hey, marching, we are marching in the light of God. Piga makofi kwa Yesu, twende. Chu, chu, chu. Hey! Whoa! Sema. Hey, natembea, tembea, natembea, natembea nuruni mwake. Hey, natembea, tembea, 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 tembea.
Katika uwepo wa Mungu wetu. Haleluya. Ninawakaribisha ninyi nyote katika masifu ya jioni ya leo. Karibuni katika nyumba ya Bwana katika ibada hii ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili yenu praise team. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha wale wote wanaotusikia pia kwa njia ya redio, lakini na ninyi ambao mmefika jioni ya leo, naona mmekuja wengi. Hebu nisaidie kumshika jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha katika ibada hii. Karibu kabisa katika nyumba ya Bwana. Mnanitia moyo mnapokuja wengi, na leo barabara za Dar es Salaam zina jam, lakini naona mmeweza kufika nyumbani mwa Bwana. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Tafadhali naomba uchukue Biblia yako pamoja nami. Na kabla sijaanza kusoma neno la Mungu, naomba kutangaza tu. Jana kuna mwenzetu wa praise team ambaye alidondosha simu yake hapa ndani. Tafadhali yule ambaye ameiona kwenye ibada ya jioni jana, kama kuna mtu ametusaidia kuiokota, tutaomba tafadhali atuletee kwenye ofisi yetu ya kichungaji. Mungu awabariki. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na baadaye nitaruka nitasoma kuanzia mstari wa 10 mpaka ule wa 20. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu nitasoma tena kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 20. Na mimi nawatangulia kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini Biblia wanawasema amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda pamoja na Bwana. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Mstari wa 10. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sara mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme, wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana.
Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo. Naomba nirudie mstari wa 16. Naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamuita Abrahamu akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyo ni umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Amen. Tutulie tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Nasi tunauona uwepo wako na nguvu yako katikati yetu. Pindo la vazi lako limejaza hekalu hili, e Bwana, na utukufu na heshima na mamlaka na enzi na nguvu na ujasiri zina wewe peke yako. Mioyo yetu imejawa na shangwe kwa sababu ya uwepo wako katikati yetu. Useme na kanisa lako waziwazi, wale watusikiao duniani kote, useme nasi Bwana. Asante kwa sababu unatupenda, uhimidiwe kwa sababu unatuwazia mawazo ya amani. Na ninajua umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia ya kuwa ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Basi Mungu wa majeshi, uturehemu na nguvu yako ya kimbingu ikae pamoja nasi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika semina yetu ya ndani na somo letu kubwa lenye neno kuu katika kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 21, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 21c, kitabu cha Waamuzi mlango wa 21, kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c, Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c, Biblia inasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na tuna mada ya kitheolojia hapa katika branch ya Religious Economy Theology, na tunazungumza juu ya mada inayozungumzia juu ya personality development. Na hapa tunazungumza juu ya utu wa ndani na nguvu ya maendeleo ya ndani. Na hapa jana tumekuwa na ndugu yetu Mr. Kanza na tumepata nafasi ya kuwa na panel discussion na tumejadili mambo kadha wa kadha na kuangalia testimony, shuhuda ambazo kiukweli zimejenga maisha yetu. Wangapi jana ambao walibarikiwa na testimony na wakajifunza? Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Na jioni ya leo tunataka kuendelea na kujifunza mambo kadha wa kadha, na hapa tuna katika kichwa hiki cha personality development tuna mambo matatu tunayozungumzia katika theology ya religious economy, nayo ni P3. Tunasema P3.
P3 katika religious economy tuna P3. P ya kwanza ni promise, P ya pili ni problem, P ya tatu ni provision. P ya kwanza ni promise, ahadi, ahadi. Alafu P ya pili ni problem, matatizo, na P ya nne ni provision au uwezeshaji. Au tunazungumzia juu ya provision ni uwezeshaji, uwezeshwaji, namna Mungu anavyotuwezesha, uwezeshwaji wa kimbingu katikati ya maisha ya mwanadamu, uwezeshaji. Na tunapozungumza juu ya ahadi, juu ya matatizo na uwezeshwaji, promise, problem and provision, P3. Na hapa tutazungumza juu ya hizi P3 ambazo kwa kweli katika maisha ya kawaida tunapozungumza juu ya baraka za Ibrahim na njia za Mungu za kumbariki mtu, lakini katika maisha yetu ya kawaida, katika kujenga personality development kwenye maisha yetu, ni msingi mkubwa sana wa mambo haya ambayo tunataka kujifunza jioni ya leo. Na nipende kusema tu nitakuwa na mafundisho, nitafundisha, sihubiri leo, ninafundisha. Na naomba tu unisikilize sawa sawa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Nazungumza juu ya P3, promise, problem na provision. Promise nimesema ni ahadi, problem ni matatizo, na provision ni uwezeshaji. Uwezeshaji, namna ambavyo Mungu anatuwezesha na nguvu ya kimbingu katika maisha yetu. Mabibi na mabwana, nimesoma katika kitabu hiki cha Mwanzo juu ya historia na kuitwa kwa Ibrahim kutoka katika nyumba ya Tera, na Ibrahim anaitwa katika nyumba hii ya Tera, na Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na katika nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuahidi au nitakayo kuagiza au nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukukuza na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. That is the promise. Hiyo ni ahadi. Na Mungu alimwahidi Ibrahim akamwambia, wewe uwe baraka na wewe uwe baraka. Si tu kwamba ninakubariki, wewe binafsi ni baraka. Lakini pia ni maombi yangu neema ya Mungu iwe juu yako na Mungu akufanye kuwa baraka hata katika maisha ya watu wengine. Biblia inasema nitakubariki, ninakupeleka katika nchi nitakayokuonyesha, na nitakubariki na kulikuza jina. Analikuza jina lake, amemwahidi kumbariki, lakini si tu kumbariki peke yake, na yeye kufanyika kuwa baraka. Na Biblia ninayosoma inaniambia Ibrahimu akaliamini lile neno, na Mungu akamwahidi akamwambia kingine tena kwamba wakulaanio watalaaniwa na wakubarikio watabarikiwa. Alimwekea ulinzi mkubwa wa baraka. Hiyo ni promise. Mabibi na mabwana, katika maisha kawaida tunaishi na promise za kimbingu kwenye maisha yetu. Na ndiyo maana jana nilizungumza na hata asubuhi nikasema ndani ya mtu, mtu anajisikia kwamba yeye ni nani. Na ndiyo maana kila mtu alifundisha injinia hapa akasema watoto wote wanapozaliwa wanakuwa wamekunja ngumi. Na akatafsiri hapa injinia Tumaini Eli Mbwambo akasema tafsiri ya mtoto kuzaliwa akiwa amekunja ngumi ni kwamba kila mtu anapokuja duniani amebeba riziki yake na ameishika kwenye mikono yake.
Na wakati mwingine adui anaweza kuja kuondoa, lakini kile ambacho mtu anazaliwa akiwa ameshikilia ni promise, ni ahadi za Mungu. Ndio maana ukimuuliza mtoto mdogo, hata juzi nilikuwa nahojiana na watoto wa Sunday school hapa, watakuambia mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa mchungaji, mimi nataka kuwa engineer, mimi nataka. Watu wanafahamu na ndani yao kuna vitu ambavyo wanavielewa. Hata we binafsi ukikaa, kuna vitu ambavyo ndani unavisikia ndani yako, lakini una promise. Tukizungumza juu ya promise, wakati mwingine ni vision, maono ambayo unaweza ukawa nayo, ndoto ambazo unaweza ukawa nazo, na ukitembea unasikia kwamba kuna jambo fulani ambalo unataka kulifanya. Wengine hata wana pronounce, wanatangaza, wanasema waziwazi. Jana tulizungumza na tulisikia juu ya yule ndugu yetu ambaye akiwa Muislamu na akiwa shule ya msingi aliandika juu ya mambo manne. Akaandika juu ya kuwasaidia watu ambao ni maskini wapate elimu, yatima, amefanikiwa na kila mwaka analipa karibu milioni 60. Kujenga shule amefanikiwa, ana shule ya msingi na ya sekondari. Lakini alifikiri juu ya university, amefanikiwa, yuko kwenye progress, alizungumza juu ya wanyama, zoo ya wanyama, na tena Mungu amemsaidia, ameweza kuwa nayo tayari, lakini pia na juu ya hospitali. Haya mambo yote ni promise. Wakati anaandika kimemo akiwa kwenye daraja, ni kama Ibrahimu ambaye Mungu anamuita kutoka katika nyumba ya Tera na anaanza kuzungumza naye, anamuahidi. Kitu kinachotangulia katika maisha ya mtu ni promise. Maono ni promise, ndoto ni promise. Kuna visions ambazo mtu anabeba ndani yake ni promise. Na hapa watu wengi wanapata shida, na wengine wamefika mahali wamekuwa na ukimya ndani yao kwa sababu personality zao zimekuwa silence. Wamefika mahali wametulia ndani, kwa maana walipokuwa na promise waliahidi tu baada ya hatua moja hiyo promise inatimia. Wasijua kwamba promise yoyote lazima ipite kwenye problem, na ikitoka kwenye problem inaingia kwenye provision. Na provision nilishakwambia, divine provision ni msaada wa kimbingu unaoweza kumsaidia mtu. Na nilishafundisha hapa sana juu ya divine provision na juu ya theology ambayo unaifahamu juu ya divine provision, sina haja ya kuzungumza na wewe. Sasa Biblia inasema Ibrahimu akapokea promise ya kwamba atakuwa baraka kati ya mataifa ya dunia. Na hichi ndicho kitu ambacho mara nyingine tunakosea sana. Unapokuwa na ndoto, unapokuwa na promise kwenye brain yako, unapokuwa umeangalia mambo kadha wa kadha na ukafika mahali ukasema Mungu amesema na mimi juu ya hili na juu ya hili na juu ya hili, na mimi ninajua kwa neema ya Mungu baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitano, Mungu atanisaidia niweze kufanya haya na haya na haya na haya. Na Mungu anatenda kulingana na yale ambayo ameahidi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Sasa Ibrahimu akapata ahadi ya Mungu na Mungu akamwahidi ya kwamba utakuwa baraka kati ya mataifa ya dunia. Lakini sio hivyo tu, akulaanie atalaaniwa, akubarikie atabarikiwa. Lakini sio hivyo peke yake tu, wewe ni baraka kati ya mataifa ya dunia. Ibrahim akaondoka kwenye nyumba ya baba yake, katika nyumba ya Tera, akaondoka akaenda pamoja na Mungu kwa sababu ya hiyo promise ambayo Mungu alimwahidi. Punga mkono wako pamoja nami. Hebu punga tena. Haleluya. Na Biblia inasema baada ya hapo Ibrahimu akaanza safari, kama ambavyo na wewe Mungu amesema na wewe kwa promise, na kuna vision iko ndani yako, una maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako, na umeanza progress, umeanza nguvu ya kuendelea mbele. Na ukumbuke tunazungumza juu ya kichwa, neno kuu linasema ee roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na utajua ni kwa nini tunazungumza juu ya roho, ee roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na ukumbuke nazungumza juu ya baraka za Ibrahim pase.
Mimi ni muumini wa baraka za Ibrahim. Dunia inabarikiwa na baraka za Ibrahim, na kile ambacho tunatembea nacho kanisa ni baraka ya Ibrahim. Kwa hiyo once tunapozungumza juu ya baraka za Ibrahim, tunatamani watu waelewe kitu ambacho tunasema. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Mungu makofi. Haleluya. Biblia ninayosoma inaniambia Ibrahim akaamini juu ya ile promise ambayo Mungu amemwahidi, na ikahesabiwa kwake ni haki kwa sababu ameamini. Lakini alipoondoka tu katika nyumba yake na nyumba ya baba yake, pia kwanza ni promise. Na promise it is so sweet, ni tamu, ni nzuri. Ndio maana nataka nikwambie, ukienda ukikutana na mchoro mchoro si mainjinia wanaitaga master plan, ha? Mchoro ambao ni master plan au model, ha? Wakakutengenezea kama unataka kujenga kanisa, wakakutengenezea ile model ya kanisa, wakakuwekea kile kibox pale, au wakakuchorea. Kuna michoro ya siku hizi, kuna mpaka na barabara wanaweka mpaka na katuni zinatembea ndani ya hizo barabara. Unaweza ukafikiri kesho unaita mchungaji kufungua hiyo nyumba. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hawa wachoraji siku hizi waliniletea mchoro wa kituo chetu cha tulichokuwa tunajenga Bagamoyo. My God, my Lord. Tukaweka modo yenyewe tulitengeneza pale, iligharimu karibu milioni 15 modo tu ambayo tunaiweka pale. Tunataka kituo kikae hivi. Ukifika utakuta kuna uwanja wa mpira very green, yani kuna uwanja wa mpira, alafu akatuwekea mle ndani kuna katuni, yani kuna timu ya Simba eti imeshakuja kwenye kile kituo chetu, imekuja pale kwa ajili ya kupiga kambi. Kuna timu ya Simba huku, kuna timu ya Yanga, kuna mabwawa ya kuogea kule, kuna mabata mzinga, kuna garden. Yani ukiona namna hii unafikiri kesho. Nakwambia mpaka leo ni mwaka wa 7. Hebu punga mkono wako mpaka pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Yaani nakaaga, ukifika pale utakuta tumetengeneza limeza likubwa la kioo kwenye hicho kituo cha pale Bagamoyo. Tumetengeneza limeza likubwa sana la kioo kigumu kama kile pale, na mle ndani tumeplant hivyo vitu, hizo vision. Ni mji. Sijui kuna mpaka na vijana wa UKWATA wanakuja mikutano mikuu ya diocese, mpaka na wajumbe wamebeba makarabrasha wana jamani, hayo ni maono. Hebu punga mkono wako pamoja nami, mwambie jirani yako, hayo ni maono, hizo ni ndoto, hiyo ni promise. Promise, it is so sweet, ni nzuri. Mtu akikuandikia mchakato wa biashara ya kwamba tunategemea kufanya biashara hii na biashara hii italipa katika hiki na hiki na hiki na hiki, na ukapewa ule mchanganuo ukaangalia, yani kesho wewe unafikiri ya kwamba moja kwa moja ni lazima uanze kutafuta bodyguard wa kukusindikiza, kwa sababu mambo yanakwenda immediately super. Na ndiyo baraka ya Ibrahim. Hiyo ni baraka ya Ibrahim. Mungu alimwahidi Ibrahimu akamwambia, ninakubariki uwe baraka kati ya mataifa, na wakubarikio watabarikiwa, na wanaokulaani watalaaniwa. Kutoka hapo Ibrahim akafikiri ya kwamba kesho tu hayo mambo ambayo Mungu amepromise yanatimia kwake, kwa habari ya uzao, kwa habari ya nchi, kwa habari ya kuzaliwa, kwa habari ya mtoto, na kwa habari ya taifa ambalo Mungu amemwambia nitakufanya kuwa taifa. Kwa hiyo Biblia inasema baada ya hapo, baada ya hizo promise ambazo ni very green, zinaonekana kijani, zina matumaini. Hakuna kitu kizuri kama ndoto, kama michoro. Ha? Jirani, rafiki yangu mmoja alikuwa ananionyesha nyumba yake iko kwenye karatasi, na ukaangalia namna pana garden la kimataifa na vyungu vya maua, na namna kuna study room, kuna mpaka vikatuni viko vitoto pale vinasoma, vinatumia laptop. Akamaliza akaniambia, no, sasa hapa rafiki yangu mpaka ije kutokea. Nikamwambia hii ni promise, lakini najua Mungu yupo pia wa provision. Ungepiga makofi mengi. Hallelujah. Ni Mungu alimwambia Ibrahim, mbali na wewe proposal yako ya kibiashara, inawezekana umetafuta mtu aliyesoma mambo ya entrepreneurship na akakutengenezea proposal ya biashara. Ni mtu aliyetoka chuo kikuu, lakini umeomba kanisani, umetoa na sadaka, mtu akakutengenezea hiyo proposal. Hiyo ni ya kwako. Proposal ya Ibrahim iliandikwa na kidole cha Mungu. Ni kidole cha Mungu, sio mwanafunzi wa chuo kikuu sijui ametoka wapi. Ni kidole cha Mungu kiliandika master plan ya life ya Ibrahim pamoja na proposal ya business plan yake iliandikwa na kidole cha Mungu, na Mungu akasaini akamwambia, nitakufanya kuwa baraka na utabarikiwa, na akulaanie atalaaniwa, na akubarikie atabarikiwa. Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie hiyo ni P ya kwanza. Mwambie tena hiyo ni P ya kwanza. Na mimi nazungumza juu ya P tatu. Nazungumza juu ya 3 P's, P tatu. Promise, problem and provision. Problem. Biblia inasema kukawa na njaa kubwa katika nchi ile. Njaa ikawa kubwa. Unaweza ukasikia njaa kama haujawahi kupata njaa, inawezekana ukabaki tu na historia. Lakini mimi nataka nikwambie Ibrahim, Biblia ninayosoma inaniambia ilitokea njaa kubwa nzito, sio njaa kidogo, njaa nzito. Ameingia kwenye P ya pili. Na hii P ya pili ndipo mara nyingi personality za watu, maono ya watu, mipango ya watu inakwama na inakufa. Na mtu anabadilisha maisha na anaweza akawa kitu kingine kabisa kwenye maisha yake, kwenye P ya pili. P ya pili ni njaa, problem, crisis. Akaingia njaa kwenye nyumba ya Ibrahim. Yeye ndiye ameahidiwa kuwa baraka kati ya mataifa ya dunia. Ndiye ameahidiwa ya kwamba yeye mwenyewe tu kwanza ni kiwanda cha baraka. Lakini amekutana na njaa. P ya pili, njaa. Na sijui kama umewahi kusoma Biblia pamoja nami namna ambavyo njaa hii ilikuwa nzito juu ya maisha ya Ibrahim. Na Biblia ninayosoma inaniambia akaondoka akaenda Misri. Akiwa njiani akamwambia mke wake, tazama tunakwenda Misri, na kule Misri watazungumza habari zako, maana balaa nililonalo, wewe ni mke mwenye uso mzuri, beautiful girl, na ukifika kwa Wamisri wataniua mimi, alafu watakuacha wewe ukiwa hai. Tafadhali ukifika useme wewe ni dada yangu na mimi ni kaka yako. Na yule dada alikuwa mtii kweli, Sara akasema sawa, itabidi nifanye hivyo kwa sababu tutafanyaje sasa, njaa ishatukaba, ijapokuwa Mungu ametubariki na ameandika proposal ya kwamba yeye atakuwa baraka. Kuu wapi wewe ambaye umeanzisha mambo na ukafika kwenye P ya pili, kwenye problem, na umekata tamaa, una kisukari, una pressure, na sasa unaelekea kupata stroke. Where are you? Uko wapi mtu ambaye umevunjika moyo kiasi hicho? Nataka nikwambie, na wengine wanafikiri Mungu ameniacha. Na hapo ndipo wakati mwingine unaweza ukatapeliwa na manabii na mitume na wengine na wengine kuja kupakwa mafuta ya kitimoto, ya alizeti mpaka ya petroli as much as you can, ya kwamba unafanyiwa deliverance. Kuna P ya pili, mwambie jirani yako kuna P ya pili, nayo ni balaa. Yaani hilo wala sitaki nikufariji. Na najua kuna ambao wako kwenye P ya kwanza, they looking very nice, wana maono yao. Lakini wapo ndio unajua wakati wa uchumba nako kuna P ya kwanza, I love you, I miss you, sweetie, haya ya maneno yote, my pineapple, haya my coca, vyovyote vile, my Fanta. Baada ya hapo utakuja hapa nikukabidhi cheti. Ukiingia kwenye ndoa kuna P ya pili. Muone, muone na wewe. P ya pili is there always. Nazungumza katika religious economy ya kwamba tuna P tatu. Unapenda au hupendi, hiyo ni sheria ya maisha. You like or not, Hiyo huwezi kuchagua. That is the law of life. Punga mkono wako pamoja nami. Sasa unaanza project, inaanza vizuri tu. Ikiingia P ya pili, umeshaanza kupata pressure. P ya pili inaweza kwa kuingiza kwenye madeni ya hatari benki. Unaweza ukajikuta una matatizo makubwa, kampuni limekolapsi, TRA imekuvamia. P ya pili, una msukosuko wa kukutosha. P ya pili. Lakini hauishii hapo. Tunapozungumza juu ya personality development, hauishii hapo. Na nyinyi wanandoa ambao mmetoka kwenye P ya pili, huamini. Yaani kuna wengine wanasema, mchungaji, siamini kama ni yule dada. Yaani siamini, sijui ni jini, sio jini. P ya pili. Na usipojua huko kwenye P ya pili, una matatizo makubwa. Hakuna ndoa mbaya, ni P ya pili. Hello. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi kama unaelewa. Haleluya. Sikutegemea business plan iliyoandikwa na kidole cha Mungu ya Ibrahim ikutane na crisis mbaya namna hii. Sikutegemea. Niliposoma Biblia nilimwambia Mungu unirehemu, ikiwa nimenungunika mahali popote, bado wewe uko pamoja nami. Kabla sijaendelea, nataka usome pamoja nami Zaburi ya 23. Hebu soma pamoja nami Zaburi ya 23. Fungua Zaburi ya 23 kabisa, na ni Zaburi, I'm sorry, ni Zaburi yetu ambayo tutatembea nayo pia kwa siku kadhaa hapa katika mafundisho yetu, ambayo inazungumza sana. Zaburi ya 23 ndio imebeba P ya tatu, P tatu, P zote tatu ziko ndani ya Zaburi ya 23. Hebu soma pamoja nami Zaburi ya 23. Tutasoma wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. P ya kwanza. P ya kwanza, Greenwich. Majani mabichi hunilaza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya mito, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Hiyo ni P ya kwanza. P ya kwanza nzuri mno. P ya pili sasa. Naam, nijapopita kati ya bonde la mauti, sintaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hiyo ni P ya pili. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Huyu mtu alielewa juu ya baraka za Ibrahim. Na mwisho kabisa kwenye P ya tatu akasema hivi, waandaa meza mbele yangu pa watesi wangu. Hiyo kila wakikaa, Bwana tumekutana na mwanamke mzuri. Unajua kuna watu wengine akili zao hazifikiri. Sasa wakamsifia kweli mbele ya Farao. Farao akasema, hebu nendeni mkamuulize huyo kijana aliyekuja naye. Wakaja wakamwambia Ibrahimu, huyu ni nani wako? Ibrahimu akasema ni dada yangu, ni dada yangu tu. Sasa wakamwambia okay, ni dada yako, sisi tunataka tumuoe. Farao anataka kumtwaa. Biblia ninayosoma inaniambia Sara akachukuliwa kwa sababu ya njaa. Second P, P ya pili ni balaa. Na kuna watu hapa wako kwenye P ya pili, wameshakata tamaa, wanatamani kujiua. Mimi nilikuwa kwenye P ya pili, nilitry kujiua. Yaani mhubiri anayehubiri hapa na mwalimu na mchungaji wenu, katika maisha yangu nimewahi kujaribu kujiua mara tatu, 3 times kucommit suicide myself, 3 times kwenye P ya pili. Ni balaa. Unaweza ukazungumza haraka haraka kama ulivyo hapo ukasikia, lakini Bwana akuepushe na kikombe hicho.
Ilimtoa Yesu jasho la damu alipokuwa Gethsemane. P ya pili kwenye problem, Jesus himself, jasho la damu lilitoka. Alipata mashaka kiwango cha Elia na Musa kutoka mbinguni, wakaja kumtia moyo, wakaongea juu ya kufariki kwake. P ya pili, Gethsemane, suffering. Don't talk about that. Usizungumze kirahisi. Na ukikutana na mtu yuko kwenye P ya pili, mtie moyo, mwache ang'ang'ane na hiyo P ya pili, lakini kutoka hapo utatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ibrahim kwenye P ya pili akamuuza mke wake. Mimi nawaambiaga watu hapa duniani wanaponiambia wana matatizo, nawaambia umeshakuwa na tatizo kiasi cha mke wako kuchukuliwa mbele yako na ukajikausha. Unamwangalia tu anavyochukuliwa. Asante. Haya, haya dada, asante sister. Halafu ukirudi unatafuta mahali pa kwenda kulilia. Lakini unaaga tu bye, asante dada. Kama ni Mchaga kama mimi unasema kama Kimaro. Hata kama umeoa Mnyakyusa, ili mradi wewe unaitwa Kimaro kama mimi, basi unamsalimia tu kama Kimaro. Asante Makimaro, unampachika na Makimaro ya kule kwenu ili ijulikane kwamba ni dada yako real, lakini kwa kweli ni Mwakitumbula ametokea huko Mbeya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. P ya pili. Hebu mwambie jirani yako tena kwa sauti ya upole, P ya pili. Nazungumza juu ya religious economy, habari ya P3 katika personality development. P3 nayo ni promise, problem and provision. Na neno kuu, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Hata katika P ya pili, hata katika hii P ya pili, roho yangu endelea mbele kwa nguvu, bado Mungu yupo. Oh, ungeinua mkono wako na kumpigia Jehova makofi mengi. Ibrahimu akaletewa mahari. Biblia inasema aliletewa mahari. Wengine mnaweza kusema mchungaji tena hapo sio. Ngoja nikusomee live mubashara tu. Ibrahimu akaletewa mahari, unajua. Basi naye akamwendea Abraham, naye akamtendea mema Abraham kwa ajili yake, naye alikuwa na kondoo. Asema wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao, naye Farao akamtendea Abraham mema kwa ajili ya Sara. Akatendewa mema, akapata favor, lakini mke wake akachukuliwa. Kwa hiyo kila siku Ibrahimu anapita, anachunguliaga kule kwenye nyumba ya Farao hivi, anasema do my sweet yuko pale, lakini sasa mimi nimebakia kama bachelor. Anabaki pale. Na kwa nini? Njaa, problem imewafikisha hapo. Unajua Mungu anaporuhusu suffering, anaporuhusu problem kwenye maisha yetu, problem au shida au matatizo ni skill kubwa sana na ni mafundisho makubwa sana ya kimungu katika maisha yetu, ijapokuwa miili yetu haikubali matatizo. Lakini matatizo yanaleta capacity kubwa ya uwezo wa kufikiri, yanamwandaa mtu katika kunyenyekea na kuvunjika. Mtu aliyewahi kupita kwenye P ya pili sawasawa ni mtu ambaye anaweza akafanya mambo makubwa na akawa na uelewa kuliko mtu ambaye hakuwahi kupita kwenye P ya pili. Na kuambia waziwazi, kuna tofauti kati ya mtu aliyepita kwenye P ya pili. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yupo. Na sasa kuna imani mbovu, imani chafu ambayo wahubiri wengi, walimu wengi, manabii, mitume, wachungaji, maskofu wengi, baadhi yao Wanafikiri kuwadatisha watu ni kama wanawadatisha na bangi fulani tu isiyokuwa na moshi wa kuvuta, pengine kuambia tu watu kesho Mungu atafanya hiki, utaenda benki utakuta kuna hela, utapata safari za Ulaya. From where? Mimi nakwambia hata kwenda Mbagala sikwambii, sikupromise kwenda Mbagala kirahisi mpaka uwe na jero. Hello? Yaani kuna imani za hivyo. Kesho utakuta kwenye akaunti yako kuna fedha nyingi, huna haja ya kufanya kazi, Yesu amelipa yote, sijui kitu gani. Mimi nakwambia lazima ufanye kazi tena yenye vikwazo. Wala sio simple like that, yenye vikwazo. Na katika hivyo vikwazo utauona mkono wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Hawataki. Mara nyingi kanisa halitaki injili ngumu hivi. Nataka ile injili yapokea haraka sana gari yako, anza kuendesha gari kwenye corridor, mngetaka niwasimamishe hapa mpite wengine waende. Nakwambia utapita, lazima upite driving, upate license, lazima ujue ya kwamba ufanye kazi kwa bidii, gari haipatikani kirahisi. Hiyo ndio message yangu nayokuambia jioni ya pili. Kwenye P ya pili, haleluya. Na kwenye jioni hii, my God, my Lord. No. Ngoja niwaambie hivi leo kanisa, na acha niwaambie ulimwengu waziwazi. Hizi ndio baraka za Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu mke wake akachukuliwa. Theolojia na Biblia haionyeshi kwamba alikaa kwa miaka mingapi. Lakini nyumba ya Farao ikapigwa na utasa, na Mungu akaipiga mapigo mengi. Na Farao alikuwa anaongoza nchi kwa uchawi. Kwa hiyo akaenda kwa waganga wa kienyeji kuuliza, mbona nchi imepigwa na ukaufu na jangwa na ukame na utasa kwa kiwango hiki? Kwa hiyo mpaka problem, yani unajua nchi ikiwa kama hivi, mpaka tatizo lije kuenea nchi nzima, ujue sio chini ya miaka 5 pengine. Mpaka tatizo limeenea, mpaka watu wanajiuliza kwa nini tuna matatizo. Nchi ni jambo kubwa, nchi sio kitu kidogo. Lakini ndani ya nchi kukatokea shida mpaka ikabidi waitishe baraza la mawaziri. Walipoitisha baraza wakasema no, lazima tuulize kwa nini matatizo haya yametupata. Waganga wa kienyeji na wanajimu wakamwambia, ulichukua mke wa mtu na huyo mtu ni mtumishi wa Mungu Ibrahim, ndio maana ya mapigo haya yote. Akarudi Farao akamwambia Ibrahim, hivi ilikuwa kuwaje mpaka ukaniachilia mkeo? Akamwambia, niliogopa kwa maana mke wangu ni mzuri. Na hii ndio nayozungumzia juu ya life skill, maarifa ya kimaisha. Kuna mambo mengine ambayo usipoangalia vizuri utakufa tu. Kuna wengine wana misimamo ya kijahidina, taniwia radhi. Lakini kuna watu ambao wana misimamo ambayo haina maana, hata kama ni kazini, ana msimamo, my God, my Lord, wa ajabu. Ngoja nizungumze taratibu. Sizungumzi juu ya misimamo mibaya. Nazungumza juu ya maarifa, life skill, namna gani Mungu akupe neema ya kutembea katika maisha haya. Biblia inasema hivi, na Yesu mwenyewe amesema, nimewatuma ninyi kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu wakali. Iweni na busara kama nyoka na iweni wapole kama hua. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Uwe na busara kama ya nyoka. Sio sifa nzuri. Yaani kwa maana nyingine, uwe na ujanja, uwe na uwerevu kwenye brain yako ya kufahamu ya kwamba umetumwa kama mwanakondoo katikati ya mbwa mwitu. Na hekima hii, mimi ninapoangalia katika somo hili, ninapoangalia katika neno hili la personality development, au unapozungumza juu ya P ya pili, ni mahali ambako lazima uwe na hekima kubwa sana. Na Yesu aliposema ninawatuma kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu wakali, iweni na busara kama nyoka na wapole kama hua, alizungumza juu ya jambo hili. Unaolewa mahali, unakuja na msimamo ya huko kwenu. Umetoka na misimamo yako kwenu, Umetoka na misimamo yako, pengine ndio umemaliza degree ya pili, umetoka Ulaya, umeolewa kwa Wasukuma, umeolewa kwa Wasambaa, umeolewa kwa watu wa Singida, na wewe ni Mchaga. Kule kwenu pengine ni Mnyakyusa, pengine mmezoea baba na mama na watoto wawili. Lakini kule wanakuja shangazi ni ndugu, mjomba ni ndugu, mjomba wa mjomba ni ndugu, ndugu wa kutafuta kwenye dictionary mpaka upekue, wote ni ndugu. Halafu unasema msiingie ndani, nakwambia watakutoa wewe. Hamtaki. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unakuwa na msimamo ambaye haina maana. Hawajui kubisha hodi wengine. Wakija mawifi wanaenda, wewe umepika maharage yako, wanafungua friji wanapika kuku. Unarudi chumbani kwenda kulia, utakufa, watakuzika na ataolewa mwingine. Are we together? Kwa nini msimamo unaoingia nao? Hata kwenye organization kuna misimamo unaweza kuingia nayo ikakuua tu na ukafa kijinga. Misimamo unayoingia nayo hata kwenye organization. Nenda uwe na busara kama ya nyoka na uwe mpole kama hua. Waangalie wanaenda kwa mwendo gani. Halo? Wewe nenda kichwa kichwa uone watakakokufikisha. Na Ibrahimu alijua nikiingia kichwa kichwa wameniondoa. Sintabaki. Wataniua, watamchukua na mke wangu, na yeye atabaki kuwa ameolewa daima, na mimi ni marehemu, nitakuwa najipongeza kaburini. Ya kazi gani? Bora niishi. Hiyo ni hekima. Ukiangalia hapa unaweza ukafikiri ni dhambi, lakini no. Ni kile alichokiona ni mwanakondoo katikati ya mbwa mwitu. Lazima niwe na busara kama ya nyoka na mpole kama huwa. Kwa hiyo akipita pale mpole, mikono nyuma, utasubutu kusema mkeo, wanakuondoa. Na Mungu yupo, na promise ya uzao upo, promise ya taifa ipo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna watu wengine wamefika mahali wana machozi mengi, wengine wamefukuzwa kazi kwa ujinga wao, kwa ujinga tu. Unazuia vitu ambavyo hata havikuhusu, unazuia tu. Lazima uangalie sana, uwe na busara kama ya nyoka na uwe mpole kama hua katika mambo mengine. Wakija mawifi waruhusu, waambie ingieni, mmekula mmeshiba, ongezeni tena na sausage hata kama zinakuuma. Lakini umeingia kwa mapambano, unajisumbua na mapambano. Dada, ngoja nikuambie, unajisumbua na mapambano. Hawa watu unaopambana nao wametunzwa kwenye kitovu kimoja na mama yao, wamenyonya ziwa moja, wametokea tumbo moja, wewe umetokea Mbeya. Yaani pana umbali balaa. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Hawa watu wamenyonya ziwa moja, wamelishwa kwenye kitovu cha mama mmoja, wamekaa kwenye tumbo moja. Wewe umekuja kuonekana baadaye, Bwana amekuingiza kwa neema ukitokea Bukoba. Far far away. Punga mkono wako pamoja nami. Na ndio maana Waswahili wazuri wanasema ndugu wakigombana chukua jembe nenda kalime, wakipatana nenda kavune. Hivi tunaelewana sawa sawa? Wale wajahidina wa ndoa mpo? Haingii mtu hapa nyumbani kwangu, huingii mtu. Are you sure? Hampendi. Hasa wadada hawapendi vibaya mno. Lazima ufike mahali, hata lazima uwe, maisha ya kawaida yanahitaji diplomasia. Niwaambie sasa kitu ambacho nataka kuzungumza hapa. Very diplomatic, the way of life. Ndio maana kuna elimu kabisa ili mataifa yaweze kuwepo duniani, kuna elimu ya diplomasia. Lazima uwe very diplomatic, the way of life. Popote ukiajiriwa kwenye organization yoyote, lazima uwe na diplomasia. Usiingie hapo na ujahidina. Yaani usiingie na siasa kwamba niko hapa kujilipua. Utajilipua tu na utaacha watu wakiwa wanaendelea kuishi. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Halafu mwambie jirani yako, hiyo ni P ya pili. Hiyo ni P ya pili. Ibrahim alifaulu, na ndicho Yesu alicholiambia kanisa lake. Kuna watu wana misimamo ya ajabu na ni misimamo ya hasara ya nafsi zao.
Na lazima uangalie katika msimamo huu mimi napata benefit gani katika msimamo huu ambao ninasimamia kiasi hichi. Na kuna misimamo, mimi sizungumzi misimamo ya haki ya kwenda mbinguni. Nazungumza misimamo midogo midogo ya kawaida, ya kawaida kabisa. Yaani kuna mtu eti anaoa mtoto wa mtu. Umeoa, huyu binti amesomeshwa, umemkuta na degree 2, 3, 4, 5. Alafu unamwambia marufuku kuongea na mama yako. Are you crazy? Yaani amsahau mama yake. Huwezi kuongea na mama yako bila ruhusa yangu. Huwezi kumtumia hela bila ruhusa yangu. Na anasimama, nataka nione simu yako. Nataka, nakwambia atanunua simu nyingine, atakuwa anaiacha kazini, itakuwa inakaa kwenye drawer. Kwa taarifa yako kama una habari. Unamdhibiti mtu ulimkuta na nywele zake ameshakomaa. Unamdhibitia wapi? Hebu punga mkono wako pamoja na unamdhibiti. Alafu unamtenga na wazazi kabisa, unasimama hapo, huruhusiwi hata hiki, huruhusiwi, huruhusiwi. Wewe ni nani? Who are you? Tukikuuliza wewe ni nani unaweza kumzuia mtu kumtenga na wazazi wake? Mimi ni mume wako hapa, mimi nimekuoa, nililipa mahari. Mahari gani na bado unadaiwa? My time is over. Unless otherwise tomorrow morning. Simama kwa miguu yako. Muda wetu umeisha. Simama. Mwambie jirani yako P ya pili. Nimewaacha bila matumaini, mje kesho. Okay. Nataka tuombe. Ninajua nimewaacha bila matumaini. Unajua mwalimu ukifundisha angalau ningewatia moyo muondoke, hamna matumaini. Lakini kesho mje, tumaini lipo. Inua mkono wako juu. Nataka kuomba kwa ajili yako. Najua kuna watu wako kwenye P ya pili. Ninapokuombea na kuomba uombe pamoja nami. Kesho asubuhi na jioni tutaendelea. Lakini naomba nikuombee wewe ambaye uko kwenye P ya pili na umevunjika moyo. Lakini nikuombee pia yule ambaye yuko kwenye P ya kwanza, una promise, una maono, una green, una maono, unaona kijani kibichi na hujakutana na jangwa. Inua mikono yako juu, nataka niombe kwa ajili yako. Jehova Baba wa mbinguni, Mfalme wa wafalme, Mungu wa Ibrahim, asante kwa sababu unaishi, asante kwa sababu unamiliki, unatawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya jioni ya leo na usiku huu umesema na watoto wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya kanisa lako hivi leo. Asante kwa sababu unatuwazia mawazo ya amani. Baba yangu wa mbinguni, asante kwa sababu ya watoto wako ambao wanapia kwanza katika promise na wengine wanapia pili katika problem, na wamekata tamaa na wamevunjika moyo. Jehova Mungu wa rehema, ninawaombea watoto wako hawa. Wengine ni hawa wana madeni, wengine wana makesi, wengine wana matatizo kazini, wengine wamevunjika moyo. Jehova, uonekane katika maisha ya watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Baba, ni hawa ninaowaombea usiku huu wa leo, ambao wamekata tamaa, wana misukosuko mikubwa ya kifedha, misukosuko mikubwa ya kibiashara, misukosuko mikubwa ya kindoa, misukosuko mikubwa ya familia. Baba, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Tunavunja vifungo na nira na laana na mateso na huzuni za kila namna. Baba, ninawaombea watoto wako busara na hekima na maarifa na utulivu. Wape watoto wako kuwa flexible juu ya mambo ambayo wanakutana nayo. Wasaidie katika kuwaza, wasaidie katika kufikiri, wasaidie katika neema yako ya kimbingu. E Bwana, uwepo wako ajabu uende pamoja nao, uwafunike, uwafiche na damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ninakusihi, onekana katika maisha ya watoto wako, wafiche katika mikono yako yenye neema na mikono yako yenye rehema, damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema. Baba, uwavushe watoto wako wale wanaopita katika bonde la uvuli wa mauti, wale wanaolia, wale wanaoomboleza, wale waliokata tamaa, wale waliovunjika moyo, wale waliao sasa. Baba, ukaonekane mambo ambayo yamestaki kwenye maisha yao, Jehova ukawapiganie. Na mimi ninawaombea roho ya uzima na uponyaji na nguvu ya kimbingu iende pamoja nao.
Washike e Bwana kwa mkono wako ulio hodari. Wabariki e Bwana katika njia na mapito yao yote. Wafiche katika mikono yako yenye neema na rehema. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na milele. Usiku huu ninaombea nyumba zao, ninazifunika na damu ya Yesu. Ninaombea kazi ya mikono yao, naifunika na damu ya Yesu. Wanapoondoka hapa Baba, ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Wabariki sasa na milele, na nyumba zao ziwe na amani, na ndoa na familia zao ziwe na amani sasa na hata milele. Baba, uwabariki waingiapo, Baba, uwabariki watokapo, tangu sasa na daima. Na Bwana Mungu, uzikubali dhabihu na sadaka zetu tunazozitoa hivi leo. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema, na utukufu wako wa kimbingu ukapate kudhihirika na kuonekana. Wabariki sasa na daima, utukufu na heshima na enzi na nguvu zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na uitwe heri na mbarikiwa, na kila ulifanyalo Mungu akalifanikishe. Usiku huu uwe wa amani katika maisha yako. Mungu akuvushe kwenye pii ya pili. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba sasa uchukue sadaka yako nzuri. Tunapotoa sadaka, hakikisha umechukua sadaka yako, umeiombea tena na umetamka neno. Mwambie Mungu akuvushe kwenye huo mto wa machozi, kwenye bonde la vilio, kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mungu akuvushe kwenye pii ya pili, na uchukue sadaka yako sasa unapotoa na unapokwenda nyumbani. Pamoja nasi pale nje patakuwa na nakala za DVD za Mwalimu Tumainieli Mbwambo. Ipo nguvu katika kuziondoa nadhiri ulioweka mbele ya Bwana, katika mafundisho ambayo amefundisha hapa Tumainieli Mbwambo kwa siku zote tano. Nakala za DVD zake zitakuwa hapa na zitakuwa pale mlango wa kanisa. Tafadhali unaweza ukapata nakala kwa shilingi 5,000. Mungu akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana. Praise team.
Natembea nuruni mwake,